Na mtazamaji, mwakilishi kina mama katika kaunti ya Kisii Doris Donya ameanzisha miradi minne ya uchimbaji visima ili kuhakikisha usambazaji wa maji safi kwa wakazi wa kaunti hiyo. Mwakilishi wadi huyo wakati akizindua mradi huo katika shule ya upili ya daraja mbili eneo bunge la Kitutu Chache, alisema wanafunzi na kina mama wamekuwa wakitaabika kutafuta maji safi, jambo ambalo huwaweka katika hatari ya kudhulumiwa kimapenzi.
Kitutu Chache South, vile mnaona kando yangu mjumbe yuko, tulikuja kufanya launch ya water project zenye nataka nizunguke Kisii County mzima, at least kila constituency ikipata kwa leo sasa ni boreholes tano, zimebaki nne, tena nianze kurotate hivyo hivyo. Sababu gani? Mtu anaweza sema Kisii hamhitaji maji because it is very green. Yes. Mvua inanyesha, shida tuko nayo, hatuna water storage. So we want to encourage watu tukue na hizi ma water towers, watu they store water wakati wa drought ama mvua imechukua muda kunyesha, watu wetu hawapati njaa mpaka tunaanza kuomba mboga kutoka Central. We want to kill that culture ya kuombaomba, tukuwe ni watu wa kujitegemea.
Leo tumekuja kuzindua maji ambayo Mama County ametufungulia, na mimi pia nitaweka fedha kidogo kutoka kwa CDF ili tuweze kuteremsha maji hayo kutoka hapa. This is the high point kwa secondary school, na maji haya yako mpaka na solar pump, so tuweze na tutaweka anaweka water tower ndio tuweze kureticulate maji haya yateremke yasaidie shule ambayo iko hapa chini primary school, na pia iende kwa kichinjio ambayo iko hapa, tuko na slaughterhouse, na pia iende kwenye market.